Ĩĩ mũthiĩ na aya.
Nigetha ũhoro ũcio wagĩrĩre.
Niĩ na niĩ.
Haya, cost code ya kwanza ni hawa kuvunja barabara, ile kitu grili ya ndani ya katikati ya barabara, wenyewe wanavunja wanapita. So I request for your inaitwanga nini, routine check up, vandalism hiyo iko ina happen and they know very well where they normally pass.
Ile vandalism, eh?
Mnapitianga ndani ya shimo, kweli ama si kweli? Semeni tu, mnijibu tu hiyo. Si nyinyi wenyewe ndio mnapita ndani ya shimo na ndio mnapita, mtu anashuka anaingia kia. Hiyo ni cost code ya members of the public. So I request for frequent patrol within your department. Ingine yenye tuko nayo, umeelezwa mambo ya footbridge. The only footbridge that we have here is only one, that is in Kajiado. Huko juu Muthure pale juu, we have only one. Kutoka Muthure mpaka hapa ni how many kilometers? More than 10 kilometers. More than 10 kilometers, one footbridge. Third thing, we don't have ile kitu inaitwa service lane. The service lane yenye ilijengwa kwa hii barabara zote zinaenda zikikatika. So whenever a driver ya matatu anataka kutumia service lane kushukisha abiria, hakuna, kuna kitu inaitwa road edge. In road inaisha abruptly. That's a challenge that we have been having.
There then.
So I think those are the things that you are going to do in your office.
Na lighting, madam. Lighting.
Traffic signs. Traffic signs. Traffic signs, I can say we only have a speed limit along this road.
Yeah.
We don't have any other traffic signs that we don't exceed 80 peke yake. Any other traffic signs along the road is only, the only place that we have traffic signs is only dangerous change of directions. We don't have those signs, the normal traffic signs on the road. The only place that we have is just the Ndenderu.
Ndenderu.
No any other traffic sign. So we are requesting kama tutakuwa na pedestrian crossing for immediate purpose kama ya, for the members of the public. Pedestrian crossing within Karura Kanyungu. Hapo weke pedestrian crossing. The distance from Muthure, that Muthure area, the distance from footbridge to where more pedestrian residential area is located is about 500, 700 meters. So we are requesting for immediate, for us to solve this issue, we have to have that pedestrian crossing. And then again, we are requesting to have what we call rumbles, rumble strips, and if possible, bumps.
Rumble strips.
For service lane.
Service lanes, we have a problem with service lane within this road. There is a not, it's not a continuous. Let us take, for example, this side. This is a service lane, but where does it end?
Kweli.
It goes to a blind end.
Blind end. That is the problem.
Alafu tuko na ingine imetoka kule pia imeenda blind. Kwa nini isiwe connected? Na ni kitu kama like 400 meters.
So those are the purpose ya Kenya.
Ah, naweza ongeza ingine, madam.
So,
Nilikuwa nimementionia Mr. Wanyoike. Mr. Wanyoike, also our residents, tafadhalini. Na nimewaelezea, don't book your appointment with your maker. Saa zenye unavukia mahali unaona utakufa, ni heri ufike tu polepole. Wacha kuvukia mahali unaona kama pale ukitoka this other side, what is this big deal? Hawezi zunguka hapa, uzunguke hivi uende pande hii ingine, na mnaona tu hivyo. Sasa ukigongwa na gari alafu unasema hatuna footbridge, utakuwa sasa umefika heaven ama hell, hautasaidika. Kwa hivyo hata watu wetu, tafadhalini, even if uko na haraka, tumia ile iko kabla tupate hii solutions. Kindly don't risk your life. Ukishukisha pale umebeba mzigo kama mama, si wanashikana na kamba hivi, already umefunga wapi? Pande hii na pande hii, na gari imespeed from the other side. Motorist hawezi brake within seconds cause hata gari it has to be controlled. Kwa hivyo hata watu wetu, while we are seeking solutions, hata sisi wenyewe tujijue.
Sio basi Wanyoike, ukishika hiyo Tunamaanisha mkuje sasa pia for your civic education, ndio watu wafundishwe na waelewe, kwa sababu hapo kulikuwa na kapu ilitokea. Kwa mfano, unakumbuka na kuitaga wameenda the wrong side.
Let me tell you one thing. You cannot tell me there is a gap in the mambo ya public participation na mambo ya sensitization. Personally, I normally do sensitization to these members of the public. God be my witness, and you can attest to that. I normally do. There's what we call negligence and ignorance from members of the public. You cannot tell me, let us go up to that place.
Inabebea nusu, iko kwa nusu barabara.
I want to tell you the truth. Na mnataka mniambie saa hizi. Tuongee kwa tuna blame gari, lakini mnaona ignorance ni ya nani?
Ay, mtu
Si ni ya mtu mwenyewe. Wewe mahali anatakana kupita hairuhusiwi. Nimewaongelesha, lakini kuna kitu ya blind eye. Mtu anapita mahali kama hapa. Unaona hii mashimo hivi? Ngoja tuongee tu tuone, tuoneshane ukweli. Hii mashimo, hii si ni mguu ya binadamu hii? Ama hii si miguu ya binadamu? Si wanaruka kwa hii mashimo hii? Wakiruka barabara hivi, wakienda the other side. The government has done his level best, ama wamefanya ile kazi wanatakikana. Wamewekea ukuta, wameweka upande hii. Mnataka ni blame nani kwa accident hapa?
Sasa unaona Wanyoike, unaona kama zile matatu pahali zimesimama na ni kwa kona.
Na ni kwa kona, the visibility.
Hebu niambie, wamedrop hapo, ni matatu kama nne ziko hapo. Angalia hizo matatu ziko kwa barabara na ni kwa kona. Hebu angalia,
Visibility, hata mtu akitoka side ile haita
Na ile moja actually iko kwa barabara kabisa.
Angalia sasa hata yule mahali angalia sasa huyo amekuja saa hii mahali amesimama.
Ona hiyo ingine pale imekuja kusimama.
angalia hiyo,
Tunataka itoke hapo ikuje hapa.
na unaona ni kwa kona kabisa.
Kwa kona, huwezi ona.
Tutengeneze.
So gari ikikuja
Hiyo tutaiamend, wacha tuwekewe traffic sign, tukamate magari, itakuwa rahisi.
Yes.
Unajua mimi hata wakati naenda kukamata gari ninasema prohibited area, lakini right now siwezi fanya, unanielewa?
Yeah. Hakuna.
So we are waiting for that. Tukishatengenezewa we are able to do, ni sawa? So tutairekebisha hiyo makosa hiyo, mnaona kidogo kidogo, but ile yenye mmeeleza director itafikia director, si ni sawa? Hii mambo ya construction itafikia director.
Sasa unaona?
Na let us not take it personal. Sisi wenyewe tuende tufundishe watu wetu.
Unaona alikuwa
Sasa msianze kusema ati watu hawajafundishwa. Si ameambia dereva ashukishe.
Na sasa ndipo tunasema hii matatu yote ikiletwa hapa juu, unaona ni matatu zinawaweka.
waondolewe pale, iletwe hapa juu. Hapa ni vizuri, wakuje wasimame hapa, wateremkie pale pengine.
Matatu akishikwa hawezi weka kwa nini mahali yenye haifai.
Lakini naye hatukatai. The challenge is wakati unaandika charge sheet, you must indicate.
Pia ni makosa. So in terms of kukuwa na signs prohibiting, I think that's something you can consider.
Yes.
Na in the meantime, labda magari inaweza kuja inaweka watu hapa as we consider a place now for a dedicated bus place. Maneno ingine ambayo imementioniwa na Bwana Jenga,
Yeah.
watu pia waongeleshwe. Mkiona watu wanafanya maneno kama ile, wengine wao mnawajua, actually wengi wao mnawajua. Pia ni vizuri kunakuwa na hii mikutano, watu wanahamasishwa, ndio tusikuwe na maneno kama ile. Nitafikisha ujumbe, alafu tutaona yale maneno ambayo yatafanywa kwa muda uliopo na pia what will be done in the medium term.
In the medium term and the long term.
Yeah. Medium and long term. Yeah.
Yes.
Sawa sawa.
So when do we expect to get the feedback?
I think we can follow up via phone call so that now we can give the updates, because we also need to update also our seniors on the same.
Yes.
Yeah. They will also have to have a sit down and see what needs to be done. And then we'll also look at our budgets and see what can be done in the immediate term. Yeah.
Kama wewe ni driver ya hii area hii ya kwetu, you know the gravity of this road.
Yes.
Hii barabara iko na gravity. Msianze kuassume ukisema driver they lose control. Ndio maana umepatiwa speed limit ya 80. Hii barabara ukitoka pale, ukiteremka pale chini ukupanda, iko na gravity yake, si kweli? Ukitoka hapa uteremke hapa chini, unaenda iko na gravity. Ukienda Muthure uteremke, iko na nini? Mali ngapi iko gravity kwa hii barabara? That is another factor that ina contribute to accident. Na vile sisi hata kama mtu alikuwa ameangalia barabara kidogo, hiyo gravity hata mtu akijaribu Inakuwa mambo ingine. Let us take personal interest. Mimi what I advise you, take personal interest. Vile nimekueleza namna hii, enda elezana nje. Eleza bibi yako, eleza dada yako, eleza ndugu yako, eleza kila mtu. Hii barabara ni yetu, hatutahama. Bado tutakaa hapa tu. Kweli. Let us to avoid hii negligence ni ya sisi wenyewe. Contributing factor, hata kama tutasema sisi barabara haina hizo vitu zote, but sisi wenyewe, let us take what we call
Our own.
responsibility. Let us be our brother's keeper. Mnanielewa? Mtangaze injili, mwambienge watu kushukia pale ni mbaya, sababu ile mtu anashuka pale hajatoka West Pokot. Ametoka West Pokot? Si ametoka hapa? Si ni watu wenu? Ni watu wa mbali. Ile mtu nitasema ni mwenye peke yake amegongwa bahati mbaya, ni mwendazimu. Mimi huwa nasema namna hiyo kwa barabara.
Na ni mmoja tu by the way amegongwa tu.
Na ni mawili kwa hii barabara. I have a history of two.
Wawili.
I have a history of two. Hiyo ndio nitasema, lakini watu wote wameenda sokoni saa 9. Accident yangu inakuanga ya saa 9 asubuhi na jioni. Mara ngapi? Sinanga accident ingine. Sinanga accident ingine. Na accident ni sisi wenyewe, we are the community, tuko contributing factor. If you go to my data within this is Kabete sub county, 3/4 of the accident, I don't blame the driver, I blame pedestrian.
Pedestrian.
Nataka munisikize vizuri, msianze kusema na ati kwa nini polisi ana blame pedestrian, eh? We are all road users, si ni kweli? Mtu ya gari ni road users, pedestrian road users, na kila kitu ni nini. Sisi tumekuwa kama community yetu hapo. Acha niongee sasa hii na uweke off road. Toa hiyo vitu yako.
Sawa. Ukiongea na watu wako wewe kwa bodaboda, waambie honestly. Mtu I avoid kabisa kupita long side.
Unajua tunaongea kitu moja ambayo itatusaidia. Sababu tumeanza mwamko mpya.
Yeah.
Sasa hapo ndio tutarekebisha.
Sawa.
Sawa sawa.
Good.
Si imeingia maneno? Tusaidiane kupeleka ujumbe. Jamani, jamani, serikali watafanya ile wanaweza. Mimi kwanza na kurequest mimi kama traffic enforcement officer, tafadhali niweke saini. Tafadhali anza na hiyo. That one is a cheap thing. Si expensive. Hiyo ni rahisi zaidi. Ya pili, ile rahisi zaidi, kuweka footbridge ni ngumu.
Yeah.
Muniwekee zebra crossing on the road.
Mahali
Muniwekee kitu inaitwa hata kama mnasema hii ni highway, muniwekee kitu inaitwa rumbles na bumps.
Lagos.
Kama Ndenderu pale mumesaidia, kwa nini msisaidie sisi watu ya Kabete? Si Ndenderu juzi wamechoma gari? So tusiongoje hiyo.
Sasa mnangojea tuchome.
That's what I'm requesting. So what I'm requesting, mtuwekee kama mali tatu kwanza. Moja Kibiku. Moja kwanza Kibiku ndio watu wamekufa wengi, wacha niseme tu kweli. My data comes hapa, I can say from the time I came here, this is the fourth accident that happened yesterday. Mali imehappen mingi ni Kibiku, Muthure, then hapa, alafu hiyo ingine nilikuambia gani ya mwisho? King'ero mwisho. King'ero mwisho ni negligence, wacha tuseme tu kweli. King'ero ni negligence. But hizo tatu, hizi tatu yenye nakwambia hii, ile na hiyo ingine ya Kibiku. Reason, wakati walitengeneza barabara pale Kibiku kulikuwa na turning like this. There was a turning like this. So kuna ile guardrail ilitolewa hapo. So that guardrail tunaomba mtuwekee that immediate. Ifungwe completely because that place is a sharp corner like this.
Ni mbaya kabisa.
That is King'ero.
Kiviko ni pale juu, unaona pale.
Kibiku.
Ukipanda ukipiga hii kona pale juu.
Unaona Kibiku? It's a corner like this, it's a corner that turning like this. Then hizi yenye inatuambia guardrail ya barabara katikati. Wamekata, si wamekata, haikuwekwa baada ya barabara kufungwa. So haikuwekwa.
Actually niseme ni sisi tulikataa iwekwe wakati huo. Kwa sababu najua sasa watu hawakuwa na any namna mahali ya kupitia.
Lakini sasa vile mmekataa waweke, wamekufa wangapi?
Sasa inawekwa yenyewe.
Coast code ni nani? Community.
Sasa unajua hakuwa ametengeneza hata hiyo kabarabara hakukwenda huko juu. Sasa kwa sababu kabarabara kalitengenezwa, sasa inaweza rudisha.
So me I'm requesting kwa sababu mimi ile analysis yangu, mweke hiyo mfunge hapo. If mtu atakufa tena hapo, Wacha tuseme tu kweli, akiwa ameruka itakuwa serikali imefanya kazi ya.
Akiwa ameruka huyo ni
Msianze kublame serikali kila wakati na yeah, amejicommitia suicide.
huyo tuseme ni committing suicide.
So we are requesting for that, muweke hiyo the immediate one, mtufungie hapo. Akienda kujipeleka kwingine itakuwa yeye mwenyewe aliamua.
Yeah.
Msiseme naongea vibaya, I'm speaking the
Unaongea the truth.
The truth.
truth. And I went to Soko. All accident that happened within Kiambu County or King'ero, 3 over 4. Unajua 3 over 4 ulisoma ni nini?
75%.
75% of the accident are women, not male.
Hata jana ni wa woman aligonga.
Umenielewa?
Hata juzi alikuwaga another woman.
75% are women. Reason, negligence, kiondo, sha sha sha, simu. Mnanielewa? It's so painful we have widowers within our community. Jamani, mwende muongeleshe mabibi zetu.
So
Jinsi mnavyoona, hii ni sehemu ya Karura ambapo barabara hii ya upande huu ni ya magari ambazo zinatoka sehemu ya Ndenderu zikielekea sehemu ya Kikuyu, na upande huu mwingine ni gari za kutoka upande wa Kikuyu ama Wangige zikielekea katika sehemu ya Ruaka ama Ndenderu. Na hii sehemu imekuwa sehemu ambayo imekuwa na ajali nyingi sana. Kwa mwezi mmoja tumeweza kupoteza watu zaidi ya watatu, na hivi ninavyozungumza, jana kuna mwanamke ambaye aliweza kugongewa pale na akafariki papo hapo. Na wakaaji wa sehemu hii ya Karura ambapo sasa hivi inazungumza nikiwa, wameweza kutokezea na kusema ya kwamba sehemu hii iweze kuangaliwa kwa njia ambayo inafaa, na ikiwezekana waweze kuweka hata kama itakuwa ni bumps ama waweke sehemu ambayo watu ambao watakuwa wanatembea miguu kwa miguu wakuwe wanapitia, ili wajaribu kuepusha vifo katika sehemu hii, na ikiwezekana magari ambazo zinabebea pale katika sehemu ile pale nyuma ambapo mnaona watu wakijaribu kuvuka barabara wakielekea sehemu ile nyingine kwa ajili ya kwenda kuchukua magari za kuenda upande wa Ndenderu. Maana kile kitu ambacho kimefanya watu wengi wakapoteza maisha yao ni kwa sababu mtu anajaribu kuvuka kutoka sehemu hii kwenda katika sehemu hii nyingine kwa njia moja ya kuchukua gari la kumbeba kuelekea katika sehemu aidha kwenda Ndenderu ama kurudi katika sehemu ya Kikuyu. Ukiangalia pale penye watu wamesimama pale nyuma, utaona ya kwamba wamesimama pale wakiwa wametegea gari ya kuja kuwachukua, na hawa watu wameweza kuvuka kutoka sehemu hii wakienda side ile nyingine ama sehemu ile nyingine kuweza kuchukua gari. Lakini swali ni je, katika highway kutakuwa ama kunakuwa na gari ambayo inaenda polepole? Hii ni highway ambayo imetengenezwa kwa ajili ya gari kwenda mbio. Na ile kitu ambacho labda kinachangia katika haya mambo yote ni kwa sababu labda sehemu ile ya watu ambao wanaweza kuwa labda wanataka kuvukia hamna, na mahali ambapo labda iko mbali zaidi, so some of them wanajaribu kuignore mambo kama hayo kwa sababu ya labda vile wanaona kana kwamba labda bridge iko mbali ama labda magari zinashusha watu sehemu ambayo labda hawatarajii wao wenyewe.